Ilmu tunayotafuta ni elimu aina mbili. Ilmu tunayotafuta, mtu yoyote tunamwambia soma dini ya Allah uwe na elimu. Elimu ni aina mbili. Kuna ilmu fardhun ala al-a'yan au fardhu ain. Kuna elimu ambaye ni fardh, lazima ujue na ni wajibu kwa kila Mslamu. Na Mslamu asipoisoma elimu hii atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Mfano, elimu inayofungamana na ibada ambayo unayofanya kila siku. Mathalan, wewe lazima ujue waswali kila siku, lazima ujue kuswali. Maadamu waswali yanayofungamana na swala, kama ni suratul Fatiha, kama ni wudhu, kama ni mambo ambayo yenye kutengua udhu, yenye kuharibu udhu wako, lazima ujue. Haufundishi kuswali kullama yataallaqu bis-sala. Mfano, au Allah amekupa mali, lazima ujue zaka yako uitoe vipi. Au Allah amekufaradhishia ufunge, ama umepata fursa kwenda haji, ni lazima ujue ilmu hii, lazima uwe mwenye kuifahamu. Elimu hii ni wajibu kwa kila mtu. Kando na hayo, lazima ujue elimu inayofungamana na haki ya Allah ambaye ni tauhid. Ujue ni vitu gani ambavyo inavunja Uislamu wako. Je, mnajua ya kwamba kuna mambo mtu akifanya anatoka katika Uislamu? Uislamu ni ngome, na kuna mambo ukiyafanya utatoka katika Uislamu. Je, unajua ni mambo gani ukiyafanya utatoka katika Uislamu? Mmoja katika wasichana, binti yake mgonjwa, ameenda kila hospitali, akaambia kuna mama mzee yuko hapa atakusaidia. Akienda kwa yule mama akamwekea sharti achinje sijui mbuzi aina gani sijui hivi, na mwanamke si Mwislamu. Akamlipa pesa na akafanya alichoambiwa afanye, waliyadhu billah. Kisha yule mwanamke anakuja uliza, kuna shida niliyoyafanya. Umetoka katika Uislamu, umefanya shirk, umemkufuru Allah. Na mtu hajui kwamba amefanya shirk. Yani mtu anaishi hapa duniani yuafanya vitendo, hajui kama ametoka katika dini ya Allah. Kesho anakutana na malakal maut, anakutana mbele ya Allah akijijua yeye ni Muislamu, wa huwa kafirun billah, mushrikun billah. Tunaposema watu wasome dini, lazima watu wafahamu wewe ni Muislamu, ni mambo gani mimi nikiyafanya yatanitoa katika Uislamu, ili uhifadhi Uislamu wako. Leo watu wanafanya shirk left, right and center. Kijana auliza Sheikh, mimi kila asubuhi nafungua gazeti, kuna mahali inaonesha hizi stars, sijui Jupiter na Cancer, nasoma mimi nyota yangu leo siku yangu itakuwa vipi? Hajui amemkufuru Mwenyezi Mungu, hajui ametoka katika Uislamu. Na kijana tunaswali naye msikitini kila siku. Jahl, mtu amemkufuru Allah na hajui. Waislamu, tusomeni dini ya Allah, tujueni tauhid, tujueni shirk ni nini, tujueni sunna ni nini, tuifahamu bid'a ni nini, tuifahamu mambo ambayo tutakana tuyafanye kila siku yanayofungamana na ibada. Wewe watakana uswali, lazima ujue swala yako uswali namna gani. Una mali, lazima ujue zaka utatoa vipi. Umechanga pesa miaka mingi kwenda haji, lazima ujue ibada ya haji utaenda vipi. Hii ni ilmu ambayo ni lazima kila Mslamu ajue. Wama la yasi'u jahlu, ni jambo ambalo haifai mtu kuwa na ujinga katika hili. Ayuha alahibba, hii ndio ilmu ya wajib. Kila Mslamu hapa aliyokaa lazima hii ilmu ajue. Na kama hujui, kuna njia mbili ya kutafuta elimu. Ikiwa umesema mimi sijui, ima nimesilimu au nimesoma shule miaka mingi nimesahau mambo mingi, Au nimeshughulika na mambo ya dunia, sijapata fursa kusoma elimu. Hizi ilmu nitapata wapi? Kwa mtu yeyote anayetafuta ilmu, basi ajue kwamba kutafuta ilmu ni njia mbili. Njia ya kwanza, usome katika halaka, circle, uje katika darsa, kitabu inaanzishwa imalizwe. Wewe kuwa na target, kitabu hii kimalizwa, kitabu hii kimalizwa. Mimi nikisoma usulu thalatha nishajua mambo ya tauhid, nikisoma 40 an-Nawawi nishajua mambo msingi ya hadithi, nikihifadhi hata kama ni juzu amma najua ibada yangu, swala yangu najua, nikisoma Qur'an nitasoma sura gani. Lazima ujue ni kusoma chini ya Sheikh, tafuta mwalimu wa kufundisha. Na wako vijana wa khair ambao wamehisi udhaifu wao, wakaenda wakatafuta walimu wale ambao wanaofundisha watoto wao, na hawa vijana wakakaa na vijana ambao ni ma-architects leo wamehifadhi, wanasoma Suratul Baqara wakiswalisha watu. Miaka yote amesema nimeenda nimesoma Amerika, nimesoma wapi, amerudi Kenya hajui dini ya Allah. Akamwita mwalimu ambaye, maalimu, unazunguka hii nyumba hii nyumba hii nyumba, wanakulipa ngapi wote? Wananilipa hii. Mimi nitakulipa pesa zote unayopata kwa mwezi na ziada, kaa unifundishe mimi na watoto wangu. Leo huu kijana ni imamu. Imamu akikosekana msikitini, yeye ndo anaingia alfajiri kuswalisha. So njia ya kwanza kusoma elimu ni through a teacher, tafuta mwalimu. Through halaka, hudhuria darsa. Njia ya pili ya kusoma elimu ni through institutes. Ima uende college, ama uende ma'had, ama uende university. Alhamdulillah, kwa wale ambao hata hawajasoma, Arabic classes ziko hapa Jamia, Arabic classes ziko RAF Islamic University of Kenya RAF, Arabic classes ziko Umma University. Ukienda just 2 years diploma, unasoma dini yako na misingi ya dini yako. Kama ni kijana amemaliza form 4 aanze. Hiyo ndo njia mimi nilichukua. Mimi sikusoma dini katika msingi wangu, nilianza kuhifadhi Quran baada ya form 4. Nikaenda kusoma Kiarabu 2 years Madina, ndo nikachukua degree yangu ya hadithi. Someone has to start somewhere. Someone has to start somewhere. Ayuha alahibba, hii ni elimu ambayo kila mmoja wetu ni faradhi kwake. Kisha aina ya pili ya elimu ni elimu ambaye si lazima kila mtu ajue, lakini lazima wapatikane watu wanajua hiyo elimu. Kama ni Quran, lazima wapatikane watu wanaojua qiraat. Si lazima kila mtu ajue qiraat. Kama ni hadith, lazima wapatikane mtu anayejua hadith. Kama ni fiqh, lazima mtu ajulikane. Kama ni fiqh Shafi'i, mtu anafahamu fiqh Shafi'i. Lazima watu wapatikane katika jamii ambao kazi yao ni kuhifadhi elimu na kuwa ni wenye kuspecialize. Kama vile daktari kuna wa moyo, kuna wa figo, lazima patikane alim anajua lugha ya Kiarabu, lazima patikane alim ajua fiqh, lazima patikane alim anayejua tafsir. Katika umma lazima wapatikane, na hii ni fardh kifaya. Na maana ya fardh kifaya ni kwamba baadhi ya Waislamu wakifanya, wengine hawana madhambi. Mfano wake, amekufa mtu Nairobi, akaenda akaswaliwa janaza, hii ni fardh kifaya. Lakini mtu maiti yake imezuiliwa na hajaswaliwa, madhambi inawapata watu wote wa Nairobi. Lakini wakipatikana kundi waende wamswalie, alhamdulillah, wamebeba jukumu. Aina ya pili ya ilmu ni fardh kifaya. Lazima katika jamii wapatikane ulama katika kila fan, katika lugha ya Kiarabu, katika fiqh, katika tafsir, katika hadith, katika qiraat, katika ulumul hadith, katika fiqh, katika sheria, katika iktisad, mambo ya finance, Islamic finance, lazima wapatikane alim katika kila field.